Hello guys, mambo vipi? Wakati wetu umefika. Napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kujiangalia mishono bora, mishono ambayo imekiki ndani ya Jumatatu hadi Jumamosi ya leo, na siku ya leo tutaweza kuichambua mishono hiyo moja moja na kuangalia styling mpya za mishono mipya iliyoweza kutrendi ndani ya wiki nzima. Hivyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza, uweze kujua aina gani ya mishono ambayo unaweza kuvaa muda na wakati gani na ukapendeza, na pia tutaweza kujionea material mazuri ya mishono ambayo tunakuwa tunakuwekea hapa. Kwa hiyo mpendwa wangu, naomba tuende moja kwa moja kuangalia mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kabla hatujaendelea mbele kuangalia mishono hiyo, naomba kama ni mgeni au ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba bonyeze hayo maandishi yako chini ya hii video imeandikwa subscribe, ili tu usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Kuwa mjanja, kuwa mwanamke wa kwanza kuweza kuvaa au kuona mishono mizuri, subscribe channel hii ili uwe mjanja na uwe wa kwanza kupata mishono mizuri ya kisasa kabisa inayotoka, maana TZ Fashion sisi tunaweka kila kitu. Comment yako ndio itakusaidia wewe kupata mshono gani unaotaka na mshono gani tukuwekee. Kwa hiyo mpendwa wangu, usipokuwa umja subscribe utakuwa umepitwa na vitu vingi sana, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya Watanzania wote na pia tuko hapa kwa ajili ya Waafrika wote. Mishono yote unaoitaka, mishono ya Kiafrika, mishono ya kisasa yote unaoitaka utaweza kujipatia katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kaftan, kiari yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion baada ya kusubscribe na baada ya kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Unaweza pia ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao pia waweze kujionea aina mbalimbali ya mishono mizuri ambayo tunaiweka hapa, maana kila siku tunaweka mishono mizuri ya kisasa, mishono ya Kiafrika kabisa yote, mishono ya swaga utaweza kujipatia katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Vile vile pia kuna mishono ya watoto pamoja na mishono ya kapo. Kama unaenda harusini unataka kujionea au kujifunza na namna gani ya kuweza kudesign kitambaa chako au kitenge cha sare, wewe fuatilia TZ Fashion na utaweza kujifunza aina hizo za mishono. Vile vile pia kwa wale madesigner, maybe unataka kudesign, unataka kujua styling mpya za designing na ni style gani ambazo zinapendwa sana, basi fuatilia TZ Fashion utaweza kujionea mavazi hayo ambayo unayataka na jinsi gani ya kuweza kudesign vazi zuri la Kiafrika na mtu akalipenda na akaweza kuingiza income yoyote ile. Mavazi yako mengi, lakini tuanze na vazi la rangi hiyo hapo maroon, lakini ukiangalia up and down utaweza kugundua kwamba vazi hilo limetengenezwa kwa ubora zaidi na fashion yake imeweza kutulia sana katika mwili huo wa mwanadamu. Kwa hiyo mishono ambayo tunaiweka hapa, mpendwa wangu, ni mishono ya kisasa na ni mishono ya Kiafrika kabisa ambayo tunaiweka hapa. Long dress, short dress, outfit zote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Aina yoyote ya mshono unaotaka basi utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Iwe red season, iwe white season au black season, zote utaweza kujionea hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Mishono ndiyo kama hiyo tunayoiona, ni mishono mizuri. Waliokuwa wanataka mishono ya baya, nina imani wameweza kufurahia sana katika mishono hiyo hapo tuliokuwa tunaiweka. Baibui ndo kama hizo. Zote hizi ni dress za Kiafrika kabisa, na dress hizi mtu yoyote anaweza akazivaa na akapendeza kwa sehemu husika. Sio lazima ama sio muhimu kuweza kuvaa dress hizi kwa sehemu ambazo sio rafiki. Unatakiwa uvae dress hizi Sehemu rafiki na pia kwa sehemu husika ndipo ambapo utaweza kupendeza katika vazi hilo, na ukiweza kufungia na lemba au kitambaa au katupia na mtandio kwa juu wa simple, unakuwa unapendeza sana. Red season ndio hizo tunazoziona, white and red ama red tupu kama hivyo unaiona ikiwa ina nakshi nakshi ya maua kichwani, mikononi. Dress yake ni nzuri na imependeza sana. Kaftan dress ndo kama hizo tunazoziona hapo, zinaweza kutaradadi na zinaweza kudamshi kabisa. Hivyo mpendo wangu, mishono ipo mingi sana, mishono ya swaga. Tukiangalia huo mshono wa swaga ambao una cheni kwenye kiuno, ni mshono ambao very very nice one, ni mshono mzuri sana na umependeza sana na pia umeweza kuvutia. Kuna mishono ya birthday party or dinner unaweza kuvaa na mshono kama huo na pia ukakupendeza sana katika dinner, maybe mmealikwa sehemu yoyote unaweza ukavaa na ukapendeza. Kuna ile mishono ambayo unaweza ukavaa katika mbuga za wanyama. Tukiangalia mshono huo unapendeza sana ukivaa katika mbuga za wanyama, ukienda kutalii unaweza kuvaa na ukapendeza. Huo ni mshono ni mzuri na unapendeza. Ukiangalia belt yake ni kubwa, yote hiyo belt inapendeza na ni nguo ambayo iko very simple. Pia kuna vitambaa, vitenge, sorry, kuna vitenge ambavyo ni vizuri na vinapendeza. Ukiangalia hiyo dress ni dress ya kawaida, mpaso wake kwa nyuma, lakini kwa mbele umekuwa umefunikwa. Hizo ni dress nzuri na zinapendeza kuvaa muda wowote ule. Kuna hiyo dress pia hapo tunaiona. Ukiangalia huo upapi uliopita hapo utaigundua kabisa hiyo nguo imeweza kudizainiwa kwa umaridadi zaidi. Pia vile vile kuna kitambaa kitenge hiko hapo ambao wameweza kushonea blouse na gauni la simple. Ni gauni nzuri, unajua siku hizi mambo ni simple simple tu, mambo mengi huwa hayapendezi. Kwa hiyo ukiwa unashona simple simple tu, ukiweza kudesign kifua, mikono, unakuwa unapendeza katika vazi lako ambalo unalotaka kulivaa. Kwa hiyo usiache kucomment, usiache kulike. Maoni na ushauri unaweza kaandika hapo chini na sisi moja kwa moja tutaufanyia kazi komenti zako zile ambazo unataka, mishono ya aina gani, na pia nitafurahi zaidi ukiwa unaandika wapi unatokea. Unatokea Arusha, unaweza kuandika hapo chini natokea Arusha. Unatokea Mwanza, unaweza ukaandika hapo chini kwamba natokea Mwanza. Ukifanya hivyo itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu tutajua kabisa watu wetu wanatoka mikoa gani, basi tuweze kuwaletea mishono ya aina gani, mishono bora kabisa ya Kiafrika ambayo utaweza kujipatia hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kwa hiyo mpendwa wangu, endelea kufuatilia TZ Fashion na kila kitu kitakaa sawa. Najua comment nyingi sana watu wanasubiri kabisa kwa umuhimu kabisa, watu wanasubiri group letu la WhatsApp, na inajua kabisa mnasubiri group letu la WhatsApp. Group la WhatsApp litakuja hivi soon. Very soon tutaanzisha group letu la WhatsApp, na group hilo litakuwa lina mambo mengi sana, mambo mazuri sana. Mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba endeleeni kufuatilia TZ Fashion.